Basi nataka kuzungumza kwa sababu kuna watu wengi ambao wamechanganyikiwa na topic yangu ya leo ama mafundisho yangu ya leo. Nataka kuongea kuhusu hii namba watu wengi wamekuwa wakiogopa, namba ambayo ni namba ya shetani. Watu wengi wamekuwa wanaiogopa sana, watu wengi wamekuwa wanashindwa, hii time ikifika tutachimba mashimo tuingie ama kutakuwa namna gani? Nataka niweze kuzungumzia kuhusu hii namba ambayo ni ya shetani, namba ambayo tunajua kila mtu anaiogopa, kila mtu anaisikia ikitajwa anatetemeka. Nayo ni namba hii ambayo ni ya 666, yani 666. Watu wengi sana wanasikiaga 666 ikitajwa, wanaanza kusema we tuchimbe kashimo tuingie ama namna gani? Kwa sababu wahubiri huwa wanahubiri na kusema ya kwamba ati serikali za dunia, serikali ya dunia yote itaamurisha kila mtu awekwe namba ya 666, ati watawekwa kwa uso ama kwa mkono. Na wahubiri wengi wamehubiri, wamehubiri, wamehubiri. Watu wengi sasa wameelewa hiyo ati itakuwa hivyo. Na mimi nataka nikuje nikuonyeshe vile hiyo namba ya 666 itakavyoingia, na nikuonyeshe hiyo namba ya 666 vile iliingia, na nikuonyeshe hiyo namba ya 666 vile baadhi ya watu wa dunia hii wako nayo tayari, wako nayo. Unajua, ukisikia watu wakihubiri hii mambo ya 666, ukisikia watu wakihubiri mambo hiyo, unaweza ukaokoka tena ama ushindwe. Hey, ni nani atakayeokoka? Kwa sababu inasemekana ya kwamba mapasta wakihubiri na mabishops ati namba hiyo kila mtu atawekwa kwenye uso wake na kwa mkono yake, na yule ambaye atakataa kuwekwa hatanunua na hatauza, na yule atawekwa namba hiyo ataweza kuuza na ataweza kununua. Ningetaka niweze kukuambia hivi kabla sijakusomea maandiko. Ningetaka niweze kukueleza hivi ndio nikusomee maandiko ile tu mnasomeangwa, mnaambiwa mtawekwa kila mtu. Ndio hiyo tu nitakusomea, na hii ndio ukweli na iko hivyo, hakuna ukweli mwingine isipokuwa vile nitakueleza hapa. Wewe inasemekana watu wengi hawatanunua, hawatauza, na ni kweli kama hana nini chapa ya yule mnyama ambayo ni 666, hautaweza kuuza na hautaweza kununua. Nataka nikuelezee hivi. Wacha kwanza nikusomee maandiko kwenye kitabu cha Revelation chapter number 19. Tuende pale verse number 15. Verse number 15. Ningeanza pale juu, lakini wacha kwanza tusome hapa, alafu tuone kama tutarudi pale juu tena tusome kidogo. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Revelation chapter number 19 verse number 15, na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyanga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote Warukao katikati ya mbingu, njooni mkutano kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majeshi na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na nyama ya watu wapandao na nyama ya watu wote, wangwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Kisha nikamuona huyo mnyama. Sasa sikiza hapa, sikiza hapa sasa. Kisha nikamuona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa. Sikia hapa, ni Revelation ama Ufunuo chapter 19 verse 15, tukafika hapa 20. Sasa niko hapa 20, ndipo nataka uweze kusikiza sasa vizuri. Revelation chapter 19 verse 20 inasema hivi: yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi. Upanga hutoka katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Unajua watu wengi sana huwa wanagojea ati government iamurishe iseme kila mtu sasa awekwe namba muhuri wa 666. Watu wengi hufikiria ati dunia mzima ndio itaamurisha, iamurishe, iseme kutoka leo watu wote waabudu shetani, watu wote wainamilie shetani, watu wote walazimishwe, washikwe, wawekwe jera, ati kila mtu awekwe na nguvu, awekwe na nguvu 666. Watu wengi wamekuwa wakifikiria hivyo, lakini nami nimekuja nikwambie hivyo watu wamehubiriwa, hivyo watu wanafikiria, hivyo watu huwa mawazo yao ndivyo inafikiria. La hasha, si hivyo. Kwa sababu ikiwa Mungu ataruhusu serikali yeyote duniani, government yeyote duniani ishike watu iwafungie korokoro, alafu wawekwe ile chapa na nguvu, basi Mungu atakuwa amedhulumu mwanadamu yule muumba wake aliyemuumba kwa mikono yake. Na Mungu hapo ataonekana amejipiga, na Mungu ataonekana hapo hajatumia hekima, na Mungu itaonekana hapo mission yake ya kuumba mtu imefeli. Ikiwa Mungu ataruhusu government yeyote duniani, iwe Kenya, iwe Uganda, iwe Tanzania, iwe Amerika, iwe Dubai, iwe Afghanistan, iwe China, iwe Urusi, iwe Israel, kama Mungu ataruhusu nchi yeyote watu wakuje wote washikwe na wawekwe korokoro ama wawekwe mahali fulani, wapigwe kila mtu muhuri, wapigwe muhuri hiyo ya shetani, basi Mungu kwa mission yake ya kuumba mtu na kumweka duniani itakuwa imefeli, na Mungu atakuwa amejipiga, na Mungu atakuwa si kitu tena. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Mwanadamu hana nguvu kuliko serikali, na mwanadamu hana nguvu kuliko Mungu. Kwa hivyo serikali ikitumia force, lazima mwanadamu atafika mwisho. Mungu akitumia force, lazima mwanadamu atafika mwisho, mahali ambapo mwanadamu hatakuwa na otherwise. Tasema nimeshikwa, nimefika mwisho, mimi ni mwanadamu, nampenda Mungu, na ni Mungu ametuma hiyo yote itokee, wameniweka hii, hata mniweke 666, napenda Mungu. Sasa haitaenda hivyo vile watu huwa mnafikiria. Asha, tega sikio nikufafanulie jambo hili. Tega sikio nikufafanulie jambo hili. Turudi kwa maandiko tena. Kitabu cha Ufunuo chapter number 19 verse number 20 inasema hivi: yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja na yeye. Yule mnyama akakamatwa pamoja na yule nabii wa uongo, nabii wa uongo akakamatwa pia. Tena majeshi yake, okay. Yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo waliwadanganya watu wale waliopokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto. Bwana asifiwe. Sikiza hapa. Hapa kuna yule mnyama ambaye ni nyoka wa kitambo, ambaye ni Ibilisi, ambaye ndiye shetani, akakamatwa. Kwa sababu huyo mnyama ndiye chapa yake ya 666 imepigwa watu. Nasema saa hii watu tayari wamepigwa hiyo muhuri ya shetani, na tuko na wamepigwa, na tuko hai na wamepigwa. Lakini wewe na mwingine mnagojea ati ni siku itafika mshikwe mpigwe mihuri. Rasha, hakuna kitu kama hiyo. Maandiko inasema ya kwamba Revelation 19:20, yule mnyama akashikwa pamoja na yule nabii wa uongo akashikwa. Yule mnyama na yule nabii aliyetoa ishara, aliyeonyesha ishara, na hizo ishara zikadanganya watu wengi. Ishara za yule nabii wa uongo na yule mnyama ambaye ndiye 666, hizo ishara zikadanganya watu wengi, nao watu wakakubali kuipokea ile chapa. Nataka tuende step by step. Umefundishwa ati utakatwa kichwa ukikataa kuwekwa 666, lakini maandiko hapa inasema ya kwamba yule mnyama akakamatwa na yule nabii aliyezifanya ishara akakamatwa, kwa sababu ishara zile ndizo ziliowadanganya watu wengi, wakakubali kwa hiari yao, wakakubali kwa hiari yao kuwekwa ile chapa ya yule mnyama ambayo ndiyo 666. Hakuna muhuri wa 666 mwanadamu atawekwa na nguvu. Hapana, usidanganywe na mtu. Maandiko inasema ya kwamba kuna nabii wa uongo na kuna yule mnyama ambaye ndiye mwenye ile namba ya 666. Huyu nabii ataonyesha ishara makanisani, ataonyesha ishara zake mahali kuna umati mwingi wa watu, na ishara zile atakazozionyesha ni kuonyeshana magari ya kifahari kama vile maapostles na manabii na wachungaji wenyu wenye makanisa kubwa kubwa na matelevisheni kubwa kubwa na makrusedi kubwa kubwa, wanawatabiria, wanawaonyesha ishara ya magari. Pokea gari, chukua gari, ati niko na gari, siwezi tumikia Mungu maskini, sijui nini. Anawahubiria hivyo, anawaonyesha ishara ya ile gari anaendesha, anawaonyesha ishara ya vile ako na kanisa iko na watu wengi, Anawaonyesha ishara ya vile ambavyo ako na pesa mingi, anawaonyesha ishara ya vile anakaa Karen, anakaa Runda na vile anakaa maisha ya kifahari. Huyu nabii wa uongo anawaonyesha ishara za yule sanamu, za yule mnyama. Ishara hizo nazo watu wengi wanaona tunamtumikia Mungu maskini, tunamtumikia Mungu hana pesa, wacha tutumikie Mungu wa huyu mtu. Unaungana nao, wanakupeleka kupokea ile chapa ya shetani ambaye ndiye Ibilisi, ambaye ndiye nyoka wa kitambo, ambaye ndiye yule mnyama. Ukishaenda ujiunge nao kwa hiari yako, wanakupeleka mahali unaenda unakula kiapo, unakula kiapo, unakula kiapo, unakubaliana na siri za huyu mnyama, unakubaliana na kiapo ya nguvu ya huyu mnyama, unakubaliana na mipangilio na nguvu na mamlaka na pesa na ishara za huyu mnyama. Unakubaliana na wao na yule mnyama, unawekwa alama ati sasa wewe ni wao. Unawekwa alama kwa mkono ama kwa uso ama kwa karatasi una saini. Sasa ukishawekwa alama na hii grupu ya nabii wa uongo, juu nabii wa uongo na ishara zake ndizo zinakupeleka kwa yule sanamu, kwa yule mnyama ambaye ni the beast, ndiye shetani mwenye namba ya 666. Ukishaenda pale na uchukue kiapo, umewekwa 666. Ukishakubaliana na maagizo ya yule mnyama, umewekwa muhuri na alama ya 666. Nao wanakupea nguvu ya pesa, wanakupea nguvu ya magari, nguvu ya roho ya kuvuta watu wengi, roho ya mvuto, kuvuta watu wengi, kwa sababu una alama yao, umewekwa chapa yao ya yule mnyama, ndio upokee ishara za nabii wa uongo. Sasa watu wengi wamepokea hiyo chapa ya shetani, na watu hapa ni mara mbili. Kuna yule alipokea chapa ya shetani kwenye uso wake na kwenye mkono wake, na kuna yule aliyesujudia yule mnyama. Type ni mbili: kukubali uwekwe mihuri hiyo, ama usujudie huyo mnyama. Type ngapi? Mbili. Unapoenda kwa nabii yeyote, unapoenda kwa tajiri yeyote amekuandika kazi, ambaye amekubali kuingia Illuminati, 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 mtu haigizwi kwa nguvu. Illuminati mtu ndiye anaingia kwa hiari yake. Unaenda unakuwa na agreement na huyu the beast, nyoka wa kitambo ambaye ni Ibilisi, ndiye shetani. Unakuwa na agreement na yeye, na mkisha kuwa na mapatano na huyu mnyama, mkisha kuwa na makubaliano, anakukubalia, anakuweka alama kwenye uso, kwenye mkono, ama anakupatia kikaratasi una saini. Vile tu huwa wanafanya, sijui wanafanya aje, lakini ni vile tu wanafanya. Bora umekubali kumkana muumba wa mbingu na dunia, ukakubali kuingia Illuminati, chama cha Ibilisi, shetani, yule mnyama, ile nyoka ya kitambo. Ukishakubaliana, wanakupea magari, wanakupea manyumba, wanakupea roho ya kuvuta umati wa watu, unakuwa na kanisa ama unakuwa na biashara inakuwa kubwa, unakuwa na pesa mingi, kwa sababu tayari uko na alama yao ya 666. Ukiwa na alama hiyo, hautaweza Kutoka hapo milele, kwa sababu kwa Illuminati hakutokagwi. Ukishajiunga na hiyo kikundi, sahau na mambo ya uzima wa milele, utakaa hapo milele daima, huko hakutokangwi. Na wewe ukishaingia Illuminati unapewa nguvu, power ya kufanya biashara na kutajirika. Unapata power ya kununua vitu vya pesa mingi na unauza vitu vya pesa mingi na unakuwa tajiri. Kwa sababu gani? Umejiunga na Illuminati na umepokea chapa yao ya kukuruhusu kuuza na kununua. Hapo umeshika. Na ndio maana unaona wale watu wameingia Illuminati wanatembea na Range Rover, wanatembea na ma V8, wanatembea na ma Lexus, wanakaa kale ni Naruda. Wao ndio wenye hizi mandege tunatembeanga nazo, wao ndio wanaenda Amerika wakirudi, wao ndio wanafanya mabiashara kubwa China na Kenya, Uganda, Tanzania, South Africa, Dubai, wapi. Wao ndio wana vyeo vikubwa kwenye government zote za dunia, kwa sababu wameshapokea chapa ya yule mnyama ambaye ni Ibilisi 666. Lakini wale ambao hawajapokea ile chapa ya yule mnyama ambaye ndiye the beast, hajapokea 666, wewe angalia biashara yako hautaweza kuuza na hautaweza kununua kwa sababu hauna nini? Hauna hera na hauna ile roho ya the beast ya kukuvutia makastoma, ya kuvuta mpesa ya kununua magari, ya kuvuta pesa uende kuingia madege, uende Amerika, kuenda China na kule kwingine. We unakuwa uko chini, umefinyiliwa. Wale walio na chapa ya Ibilisi shetani ndio hapa Nairobi wana manyumba za magorofa, ndio wana maduka za wholesale kubwa kubwa, ndio wana matatu mingi barabara, ndio wana usafiri wa ndege, ndio wako na mahardware kubwa kubwa, ndio wako na makampuni kubwa kubwa, ndio wamemiliki utajiri na mali ya hapa duniani, watu wa Illuminati. Hiyo ndio kupigwa muhuri na kupokea chapa ya 666, 666. Unapata nguvu ya kununua, unapata nguvu ya kuuza. Na wewe ambaye haujapokea ile chapa ya 666, umaskini ndio inakuua. Ukinunua tuguo Gikomba, unauza kamoja tu, ukule tu ushibe. Hauwezi kuwa na nguvu ya kununua gari na hauwezi kuwa na nguvu ya kufungua biashara kubwa, uuze vitu kubwa kubwa. Hauwezi uza magari, hauwezi uza mashamba, hauwezi uza magorofa, hauwezi uza ma spare parts za gari, hauwezi uza mandege, hauwezi uza Range Rover kwa sababu hauna chapa ile. Kwa hivyo uchumi wako uko chini, na hizi maspirit juu ziko hapa ulimwengu wa roho zinakufinyilia. Watu wote wanachukuliwa wanaenda kwa duka ile ya wholesale ya nguo ya yule mtu ambaye ako na chapa ya 666. Lakini wewe ambaye uko na kaduka kadogo hautapata nguvu ya kuuzia watu hata watano. Utaishi ukiwa maskini, hautakuwa na power ya kuuza na hautakuwa na power ya kununua zile vitu za pesa, za mamilioni za pesa. Kwa hivyo hautaweza kuuza na hautaweza kununua. Lakini yule ako na nguvu ya kuuza na kununua ni yule ako na muhuri wa chapa ya yule mnyama Ibilisi shetani ya 666. Kwa hivyo usigojee tena hapo, usigojee tena ati ni serikali itakuja mahali iwashike, iwaigize mahali mwekwe mihuri. No, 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 no. Maandiko inasema aje hapa? Ni wacha nikurudie tena ndio ushike. Najua bado haujashika vizuri. Wacha nikurudie ndio uweze kushika. Maandiko inasema hivi, verse number 20, yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walisujudia sanamu yake. Bwana asifiwe sana. Sikiza hapa, sikiza hapa.
Mnyama akakamatwa, ndiye 666, ndiye shetani, na nabii akakamatwa, ndio mapasta wenyu wa uongo hapa wanakutajia magari, mashamba, kuruka na ndege na nini. Wewe unavutwa na hiyo ishara zao, unaingia kwa mix yao, unajipata umewekwa chapa ya shetani ndio uweze kuuza na uweze kununua, ndio utajirike. Lakini ukikataana nao, maisha yako inafinyiliwa sana, unakosa kuuza na unakosa kununua vitu vya bei kali, unakaa ukiwa maskini tu. Hiyo ndio ile chapa mlikuwa mnaogopa. Ni watu wangapi wa mtaa yako wameingia Illuminati? Ni marafiki wako wangapi unajua wameingia Illuminati? Ni mapasta wangapi na makanisa mangapi unajua wameingia Illuminati? Sasa kama unajua mtu wa mmoja wa hao nimekutajia, viongozi wafalme wameingia Illuminati, kama kuna mmoja unajua ya hao nimekutajia, basi ujue tayari amejiunga na namba na muhuri wa shetani wa 666, ndio aweze kupata mamlaka, aweze kupata pesa, aweze kupenya, aweze kuuza na kununua. Lakini kama wewe haujajiunga na Illuminati na devil worshiping, wewe unakaa maisha ya kawaida. Saa hii unaweza nunua ndege? Saa hii unaweza uzia watu 100 nguo, hiyo yako tu unauza. Hiyo kibanda yako ya sukuma unaweza uzia watu 200 kwa siku? Hauwezi. Hiyo biashara unafanya unaweza uzia watu 20 kwa siku, hiyo tu unafanya. Unafanya kazi ya kuuza vitu, unaweza uzia watu 40 kwa siku hizo vitu zako? Sema hapana. Hiyo kazi unafanya inaweza ikakupatia pesa ya kununua Range Rover mpya saa hii? Sema hapana. Lakini wale wamepokea chapa ya shetani, wamefanya agreement na the devil, wamepatiwa nguvu na roho ya kuuza vitu vya mamilioni za pesa na kununua vitu vya mamilioni vya pesa, na hiyo ndiyo kupokea chapa ya yule mnyama. Maandiko inasema hivi, nikurudie tena, yule mnyama atakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo ishara aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa. Ile chapa ya huyo mnyama. Kwa hizo ishara za magari, za mashamba, za roho ya kwenda ng'ambo na wapi, watu wengi wakaona ishara hizo wakatamani. Aliwadanganya wengi wakaipokea chapa hiyo ya huyo mnyama, ndio waweze kuruka na ndege, waweze kuwa na mabiashara makubwa na waweze kufanya mambo yale mengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kama uko hapo wewe unafikiria ati ni government itafanya reinforcement, iwashike mwekwe chapa hiyo, basi usigoje. Mungu hafanyi kazi hivyo. Mungu hawezi kukulazimisha kumwabudu, na Mungu pia hawezi kukulazimisha kuabudu shetani. Uamuzi ni wako. Ndio siku ya kiyama utamwambia Jehova, mimi niliamua kukutumikia wewe, nipe uzima wa milele. Naye Mungu siku ya kiyama atakwambia, nilikupa freedom uniabudu, lakini kuliko uniabudu uliabudu shetani. Sasa wewe nimekuweka kwa tanuru la moto wa milele, uchomeke na ukufe milele uishe. Na ndio maana kuna judgment. Siku ya mwisho Jehova atakalia kiti kama hii nimekalia, na alete vitabu, aite jina lako wewe, akuhukumu kwa yale ulifanya hapa, hata kuhukumu kwa yale aliyoyalazimisha ya kuweke kwa hatari, hata kuhukumu kwa sababu ya hiyo. Lakini Mungu atakuhukumu kwa sababu ameweka mbele yako mema na mabaya, wewe mwenyewe ujichagulie. Ikiwa government za dunia watakuja na mihuri ya 666, washike watu wawaweke kwa kona moja, kila mtu awekwe hiyo muhuri, awekwe hiyo muhuri hiyo ya shetani, ukikataa wakuue. Kama Mungu ataruhusu iwe hivyo vile mnafikiria ni hivyo, kwenye kitabu cha hukumu, wewe basi hautahukumiwa na haina haja ya kuhukumiwa, kwa sababu hapa ni Mungu alitumia nguvu kushinda kipimo.
Na maandiko inasemaje? Hautajaribiwa kuliko uwezo wako. Hautajaribiwa kuliko uwezo wako. Na ikiwa hautajaribiwa kuliko uwezo wako, basi Mungu hataruhusu government zote za dunia hii, hataruhusu hata moja ishika watu wawekwe namba ya shetani na nguvu. No. Lakini maandiko yenye mmekuwa mkiogopa sana ndiyo hii, ati yule mnyama atashikwa na yule nabii wa uongo atashikwa, yule nabii aliyezifanya ishara hizo za kudanganya watu, ishara hizo zikadanganya watu. Yule nabii wa uongo akadanganya watu na ishara za yule mnyama, ishara. Hebu sikia hapa, hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa. Ishara zile zilidanganya. Nabii yule wa uongo alidanganya watu wale waliokubali, waliodanganyika, aliyowadanganya akawaweka namba ya nguvu ya uchumi wa dunia, wanunue na wauze, ndio 666. Lakini kama yule nabii wa uongo yuko na yule mnyama yuko na zile ishara ziko na unaziona, na wengi wadanganywe nazo, na wewe ukose kudanganywa nazo, kwa hivyo hautapokea chapa ya yule mnyama na maisha itaendelea kama kawaida. Na vile tulivyo dunia ya leo, 70% ya wale tuko duniani saa hii wameshaipokea ile chapa ya hautauza na hautanunua kama hauna chapa hiyo kwa uso na kwa mkono. Kwa sababu gani nimesema hivyo? System zote ni za Romans, system zote ni za Muroma, na watu wengi wameingia Illuminati, devil worshiper, Illuminati. Wanasiasa wengi wameingia Illuminati, matajiri wengi, makampuni nyingi wameingia Illuminati na devil worshiper huko, wamewekwa mihuri. Ndio maana unaona wako na manyumba makubwa, wao ndio hujenga magorofa, ndio ununua mandege na magari, ndio tu uenda China na Amerika. Lakini wewe unaendaga tu Murang'a, Kangemi, Kisumu, Babadogo, Mombasa, hapa tu. Hata kwenda Uganda hujaenda, hata Tanzania haujaenda, kwa sababu ya limit ya uchumi. Limit ya uchumi. Kwa sababu gani? Wewe umekataa kupokea chapa ya Ibilisi Illuminati. Na kwa sababu umekataa hiyo chapa, ndio maana hauna nguvu ya kununua Range Rover. Ndio maana hauna nguvu ya kuuzia watu 100. Hiyo biashara tu yako hiyo. Lakini wale wanafanya biashara pamoja na wewe kama hiyo yako, na wamekubali kuingia Illuminati na kwa devil worshiper, wanaendesha Range Rover, wana makastoma wengi, hata wamenona, wanakaa manyumba za kale na Ruda, lakini wanakaa Korogocho na Kibera na Dandora na Mathare na Soweto, Kayole na Njiru na Ruai na Kangemi na Kawangware. Kwa sababu gani? Ulikataa kuingia Illuminati na wewe ukawa limited kiuchumi, huwezi nunua na hauwezi uza sana. Bwana asifiwe. Lakini wale walioingia pale, wale waliodanganyika, wakadanganywa na hiyo spirit na yule nabii wa uongo na yule sanamu, waliingia kwa Illuminati. Dunia mzima ni yao, wako huru kuuza na wako huru kununua. Lakini siku ya judgment ikifika, watashikwa wote wawekwe kwenye tanuru la moto. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni hili, wale wamepokea chapa yao, na kuna hao wa pili ambao ni kusujudia sanamu. Maandiko imetuambia hapa, hebu nikurudie tena. Verse 20. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja na yeye, yeye aliyezifanya zile ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama. Inawekwa koma ya huyo mnyama, inawekwa koma. Okay. Nao sasa tumeanza kwa wengine, nao tumeanza chapter 2. Nao walioisujudia sanamu yake.
Nao walioisujudia sanamu yake. Ni vile tuko na mabishop na mareverend na mapasta na maprofet na maaposto Thika Road mzima ni wengi sana wako hapo wa Illuminati, mapasta na makanisa Illuminati. Nairobi Town, Bunyala Road, kwenda hivyo Mombasa Road hiyo, kuja Haile Selassie Avenue, pada hivyo Tom Mboya, ingia Odeon, pale Luthuli Avenue na huku Donholm, Kayole, sijui wapi. Makanisa kubwa kubwa zinajengwa za vioo kubwa, zina matelevisheni, eh? Watu wamekanyangana hivi. Sasa huyo nabii wa uongo huyo ambaye ndiye kiongozi wako hapo ana muhuri ile, lakini wewe ndiye chapter 2, wewe hauna. Lakini kwa sababu hauna, ulitoka kwako nyumbani ukaenda kwa hiyo kanisa ukakaa chini. Yule ambaye ni nabii wa uongo mwenye zile ishara anakuambia simama, unasimama; keti, unaketi; tuimbe, mnaimba; tupige magoti tuombe, mnaomba; tutoe sadaka, mnatoa. Sasa hiyo ndiyo kusujudu, kusujudu yule sanamu. Wewe ambao unaenda zile makanisa pamoja na wewe nabii wa uongo wa hiyo kanisa, nyinyi wawili ni wa jahanamu, nyinyi ni wa motoni. Yule mnyama na yule nabii watashikwa warushwe kwenye moto wa ngari hai, lakini nyinyi wengine ambao ni wa kusujudu tu mtakatakatwa na upanga mkufe. Ndio ndege za angani ziitwe na yule malaika ziambiwe, nyinyi ndege wa angani, kujeni sherehe, mule nyama za wafalume na viongozi, za matajiri na maskini na wakubwa wote na farasi zote za dunia hii, kwa sababu ni siku ya hasira ya Mungu, ni siku ya karamu ya Jehova. Watu wakufe wengi sana, na tunaelekea hapo. Watakufa kwa mikono ya nani? Ya huyu ambaye ni mwaminifu na wa kweli, na ni yeye neno la Mungu, na ni yeye mfalme wa wafalme, na ni yeye. Sijui kama umeshawahi soma hayo maandiko. Ukianzia pale 19, Revelation 19 verse number 11, uone kuna huyo atatoka kwenye mawingu amekalia farasi ya white, ana mavazi nyekundu. Yeye ndiye atafanya mambo haya yote ya kuua na kumaliza wafalme, viongozi, matajiri, maskini, farasi, wanajeshi na wapanda farasi. Huyu ndiye atakaye kuja kufanya nini? Kuwamaliza na kuwafagia the whole world. Ndiye anaitwa mwaminifu na wa kweli, na yeye ndiye anaitwa neno la Mungu, na yeye ndiye anaitwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Huyu ndiye atamshika yule mnyama, amshike yule nabii wa uongo, amrushe kwa moto, hao wengine awakatakate na upanga wa kinywa chake. Nafikiri sasa umeelewa sasa maana ya Revelation, kuandika chapa ya shetani, chapa ya ibilisi, chapa ya 666. Si mshikwe na nguvu, hapana. Hiyo mnajipeleka kwa hiari kwa sababu ya kudanganywa na pesa, kudanganywa na utajiri. Ujipate umeingia wapi? Pale. Uwekwe ile muhuri ndio uweze kupokea nguvu ya kuuza na kununua. Hiyo ndio kuwekwa chapa ya shetani ile ya 666. Na ukiwekwa hiyo, wewe na Mungu finished. Hebu tusome verse, tusome Ufunuo chapter number 20 verse number 4. Kisha nikaona viti vya enzi waketie juu yake, nao wakapewa hukumu, nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Bwana asifiwe. Angalia hapa, wakati viti viliwekwa, nao wakapewa nguvu ya hukumu. Ni wale walioshinda vita vya mateso, aibu yote, na walikataa kuipokea ile chapa ya yule mnyama kwenye uso wao, vipaji vyao na mikono yao. Pamoja nao wale waliokatwa vichwa kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Wale walikatwa vichwa ni akina nani? Ni mitume, wale waliachiwa neno la Mungu na Kristo waendelee hapa duniani kuhubiri. Wao ndio walikatwa nini? Vichwa. Nikaona wamerudi hai, ndio watawale pamoja na Kristo miaka 1000. Nao waliokataa kuinamilia sanamu na mfano wake hawakukubali kuwekwa chapa kwenye uso na kwenye mikono yao, wakawa hai, wakatawala miaka 1000 pamoja na Kristo. Hapa kuna watu mara ngapi? Mara mbili. Wale watafufuka, na tunaelekea hapo sasa. Nikishamaliza kupigana hii vita, nitafufua wale walifanya nini? Ambao walikufa. Nao watafufuka ni akina nani? Ni wale ambao walikatwa vichwa kwa sababu ya ushuhuda wa Kristo, wa Yesu. Chapter 2. Na wale waliokataa kuwekwa chapa kwenye uso wao na mikono yao ya yule mnyama na kumsujudia, wakawa hai. Wale walikatwa vichwa ni wale wa kitambo, na wale wamekataa chapa ya shetani ya 666 kwenye uso na mikono ni hii generation yetu, wale wamekataa kuingia Illuminati. Hebu nikusomee tena, usiseme hujasikia vizuri. Ni Ufunuo chapter 20 verse 4. Kisha nikaona viti vya enzi, waketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho za waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Inawekwa koma. Kwa hivyo haiendelei na hapo pengine. Juu imewekwa nini? Imewekwa koma pale. Sikiza, sikiza. Nami, na, mi, na, mi. Nikaona roho zao, nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Ikawekwa koma. Nami nikaona roho za wale waliokatwa vichwa kwa ushuhuda wa Yesu. Inawekwa koma. Kwa hivyo huyu ni Yohana akaona maroho za waliokatwa vichwa kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu. Ikawekwa koma, imeishia hapo. Yesu. Okay. Akaenda chapter 2 ama verse 2 ama ehe, hiyo tu sasa. Hiyo tumesoma 1 ikawekwa koma. Twende hiyo ingine. Na kwa ajili Yesu, na kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu. Sijui kama tunaelewana hapo.
Inawekwa koma. Haleluya. Inawekwa nini? Koma. Na kwa ajili ya neno la Mungu Yesu, na kwa ajili ya neno la Mungu inawekwa koma. Na sasa tumeingia kwa wengine. Na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika kipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Bwana asifiwe. Sasa hapa wale ambao hawakuwekwa ile chapa ya shetani, wale ambao hawakuingia Illuminati, maroho zao zilionekana zimefufuka, wakawa hai tena, ndio watawale pamoja na Kristo. Kristo, Kristo, Kristo. Pale mbele tumeona aje? Nao nikaona roho za wale waliokatwa vichwa, wale ambao walikatwa vichwa kwa ajili ya Yesu, si Kristo, kwa ajili ya Yesu, wakafufuka. Nao waliokataa kuwekwa vipaji vyao ile alama ya shetani na mikono yao ile alama ya shetani, nao wakawa hai, watawale pamoja na Kristo. Kuna tofauti ya Yesu na Kristo. Although watu wanasemanga Yesu Kristo, Yesu ni neno. Yesu alikuwako na ni neno. Neno lilikuwa kwa Mungu, likaja kwetu, likatuokoa. Neno hilo ndilo Yesu. Naye Kristo ni mwanadamu yule anapatikana kwenye kitabu cha Isaya chapter 11 verse number 1, ukiteremka hivyo, Son of Man. Na yeye ndiye mnasemanga Kristo. Sasa Yesu neno, Kristo nguvu ndani ya mtu, ana nyama na damu. Sasa Yesu neno lililotuokoa likiwa ndani ya Kristo, huyu mwanadamu wa kawaida, mwanadamu mimi sasa namuona mwana wa Adamu anakuja. Watu wanasema ni Yesu, lakini huyu ni mwana wa Adamu. Hiyo ni kumaanisha ni mtoto wa mtu, lakini ndani yake ana Kristo, ndani yake ana neno. Sasa wale ambao walikatwa vichwa kwa sababu ya ushuhuda wa neno la Mungu, wale ambao walikatwa vichwa kwa sababu ya ushahidi na ushuhuda wa Kristo ambaye ndiye neno, akaja akatuokoa, akafa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu, kwa sababu ya ushuhuda wa neno, walikataa kubadilisha neno, walikatalia kwa neno, waliambiwa badilika, wakakataa, wakakatwa vichwa kwa sababu ya Yesu. Maroho zao zikafufuka, wakawa hai tena, pamoja na wale waliokataa kuwekwa chapa kwenye uso wao na mikono yao, chapa ya yule mnyama anaitwa nyoka wa kitambo, ndiye Ibilisi, ndiye Shetani, ndiye Illuminati. Wakawa hai. Wale walikataa kubadilisha neno la Kristo, la Yesu, nao hawa wamekataa kubadilisha neno la Mungu, wachukue la Shetani, ati ndio wawe matajiri, ndio 666. Wakakataa. Wale walikataa kubadilisha neno la Yesu, hawa wamekataa kuchukua chapa ya mnyama Shetani. Sasa wote wawili, waliokatwa vichwa na waliokataa kuwekwa sanamu kwenye nyuso zao za 666, waliokataa lakini wakafa. Wengine walikufa kwa sababu ya umaskini, wengine wakafa kwa sababu ya uzee, wengine kwa sababu ya magonjwa. Lakini saa hii wote wako kwenye kaburi, ni mauti. Waliokatwa vichwa na waliokataa sanamu ya chapa ya huyu mnyama wakakufa. Na labda hata wewe ni mmoja wao, utakufa tu.
Kwa sababu ya umaskini na magonjwa. Lakini ukifa na wale walikatwa vichwa, mtafufuka wakati wa utawala wa miaka 1000 pamoja na Kristo. Kristo ni kusema mwenye nguvu na mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Kristo ni mamlaka. Kristo ni kabila ya huko Uyahudi, huko Israeli huko ndio Kristo. Kama ingelikuwa ni Kiswahili ni kusema mwenye mamlaka na mwenye nguvu. Kwa hivyo mwenye mamlaka na mwenye nguvu, wakati atakapotokea, wakati atakapoonekana, ataua wafalme wengi, ataua viongozi wengi, ataua farasi wengi, ataua maskini wengi, ataua matajiri wengi, atamshika shetani, Illuminati na yule mnabii wa uongo, awaweke kwenye tanuru la moto, kwa sababu yeye ni Kristo na Kristo ni mwenye mamlaka, mwenye nguvu, mwenye authority. Awashike, awaweke kwenye tanuru la moto, wafufuliwe tena, waishi na Kristo huyu mwenye mamlaka na nguvu miaka 1000. Na hiyo ndiyo tafsiri ya maandiko hayo, na hiyo ndiyo kuokoka namba ya 666. Haujakaa maisha mazuri yenye nguvu za mapepo, kwa sababu shetani alipewa nguvu na uwezo na Jehova ya kutawala dunia hii. Dunia hii shetani alipewa. Sasa lazima utawekewa limit kwa mambo yako. Ndio maana uko na majaribu mengi, kwa sababu umekatana na shetani, umemkubali Jehova na Yesu neno lake na Kristo na yule mwana wa Adamu amekuja tayari, ni vile bado hamjamjua. Sasa na yeye amekuja apigane vita zako, akuweke mahali unapostahili kuwa miaka 1000. Kwa hivyo hapa tumekubaliana na wewe na tumeona kwa maandiko ati si kushikwa, watu watashikwa na nguvu wawekwe chapa ya shetani, lakini watu watawekwa chapa ya shetani kwa sababu ya kupitia nabii yule wa uongo. Wengi husema ni Catholic, wengi husema ni Waislamu, lakini ni hawa manabii wote wana makanisa zote zinahubiri mali na utajiri na prosperity. Hapo ndipo kuna yule mnyama wa 666. Ukiingia deep nao, jiunge nao, wengi watakuonyesha mahali shetani yuko, akuweke chapa hiyo, na wewe uwe tajiri, na wewe usahau na mambo ya uzima wa milele. Lakini ukikataa hata kwenda hiyo makanisa yao ukatae, afadhali ukae kwa nyumba, wewe kataa. Ukikataa hautakuwa tajiri sana, kwa sababu mwenye dunia hii atakulimit, lakini punda si punde atakuja mwenye dunia ashikwe na huyu mwana wa Adamu ambaye ni Kristo, awekwe kwa tanuru la moto pamoja na yule nabii aliyewadanganya wale watu waliingia Illuminati, na yeye awekwe kwenye tanuru la moto. Watakaosalia wakatakatwe na upanga wa huyu Kristo kupitia mdomo, maneno ya mdomo yake. Nafikiri kufika hapo kuna kitu umejifunza na hautakuwa tena muoga. Serikali ikisema kuna pin kwa simu, hiyo isikuogopeshe. Serikali ikisema kuna pin kwa ATM ya bank, hiyo isikuogopeshe. Serikali ikisema inakusanya data za mtu iziweke kwa kadi, inakaa kama ATM, uwe ukienda mahali unafugua ama unafuguliwa, usiogope. Serikali ikiamurisha iseme utawekwa hapa kama microscope hapa, kako na data yako kawekwe hapa, hiyo isikuogopeshe. Hakuna kuabudu shetani hapo. Kwa pini ya simu hakuna shetani. Kwa simu ya ATM ya bank hakuna shetani. Hata wakuja na Ruto tu micro waweke hapa, waseme ukifika kwa mlango inajifungua, ati ukienda kotini ama ukienda mahali ingine, we wanaweka kama mashini hapa tu inatoa data yako, hiyo isikuogopeshe. Hakuna shetani hapo. Hiyo ni utaratibu wa technology na government na vile dunia inaendelea ikikua na ikipata hekima. Sawa. Kile nataka uogope na kikuogopeshe kabisa ni wakati utakapoenda kwa nabii wa uongo akuonyeshe ishara, akupeleke kwa yule mnyama, upewe maagizo, usaini makaratasi, Uwekwe chapa, upewe kiapo ati kutoka leo umekuwa mfuasi wa Illuminati. Hiyo ndio kuwekwa 666, na hiyo ndio kumkana Mungu ukamkubali shetani. Hiyo maisha yako yote kwisha, finished. Lakini haya mengine ya pin, ya kama microscope, fungua milango tu, haina shida na haina shetani. Hiyo ni yako na details zako na government. Hauwezi ukaabudishwa shetani na nguvu. Shetani unamwabudu kwa hiari ya moyo wako. Hauwezi ukamwabudu Mungu na nguvu. Mungu unamwabudu kwa hiari ya moyo wako. Na hiyo ndio watu wengi wamekuwa wakiogopa ati namba ya 666. 666 ilikuja kitambo na watu wako nayo na wanapewa nguvu ya kuuza na kununua. We mwenye hauna ni kwa sababu hujaingia Illuminati, hauna nguvu ya kuuza na hauna nguvu ya kununua. Ndio maana maisha yako unakaa ufukara, unakaa kwa maombi, unakaa kanisani, unakaa kwa magoti ukiuliza Mungu utakuja lini? Na mimi nakuombea ukae hivyo, kwa sababu Kristo amesaa rudi tayari na tuko na yeye hapa na anafanya kazi na anaendelea kufanya kazi. Amemkanya Trump Kristo na anaendelea kukanya mpaka wafalme wengine. Kuna video zingine nitakuletea za vile Kristo anavyofanya kazi. Anaonya maminista, anaonya wabunge, anaonya wafalme na anaachilia judgment juu yao. Upanga wa mauti, upanga wa maradhi, upanga wa kuwapotosha macho unapitia kwa maneno ya kinywa chake. Tuna Kristo hapa na huu ni muda wetu wa ukaa vizuri. Upanga wa Kristo usije ukapita na sisi, ukapita na sisi. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana. Kwa sababu ya mawasiliano, kuna watu wengi hapa wangetaka kuzungumza nami WhatsApp. Namba yangu ni 0722 680 533. Pia kuna watu huwa wananishikilia ndio niweze kuendelea mbele. Kuna mipango niko nayo ya kufanya mambo makubwa yako hapa mbele, mtayaona, na kupanda mlimani ya Aberdare, mahali tutakapomjengea Mungu madhabahu yenye inaongoza, si yenye itaongoza, yenye inaongoza dunia mzima. Sasa iko Aberdare. Kuna watu wangetaka kusupport ministry hii, na namba ni hiyo hiyo tu ya 0722 680 533. Ubarikiwe sana, tuonane wakati.